Ninaitwa Chacha ya Gera Rioba, mwenyekiti wa kikundi cha Stawisha.
Leo tunakutana kwenye jengo tukiwa na mapungufu ambayo
Stawisha ni kikundi cha huduma ndogo za fedha.
wageni wote mlioalikwa tunawakaribisha
Tunapatikana Nyamisangura, kata Nyamisangura, mtaa wa Msati, jirani kabisa na Nkende Sekondari.
kushiriki kwa pamoja. Ikiwapendeza kwa pamoja.
Tumekuwa tukiona vikundi vya namna hii vinaanzishwa, lakini sasa nini wito wako kwa serikali kuhakikisha walau wanaviunga mikono kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi?
Jengo ni kujengwa. Nimemwona mama yangu yuko hapa, nimemwona Kambarage yupo,
Wito wangu kwa serikali, vikundi kama hivi ni vizuri sana. Sisi Stawisha ni kikundi tunachowekeza fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kukopeshana na pia kuinuana kiuchumi.
lakini vile vile na wadau mbalimbali. Naendelea kumwona mwenyekiti mwasisi wa kundi hili anapitia mashauri, anaangalia rekodi yake toka mpaka kitu majengo yanapatikana
Hapa sisi tunakopeshana fedha kidogo kidogo, tunafanya miradi mbalimbali, tuna mradi wa kupika, tuna mradi wa kukodisha ukumbi, ukumbi mnaoona nyuma yetu tunakodisha.
sana kujenga
Kuna vikundi wenzetu, wana vikundi wenzetu wanakalia humu, kwao wanatulipa kidogo, lakini pia tunakodisha vyombo vya kupika.
studio pembeni.
Kwa taasisi za kifedha kama mabenki, naomba atembelee vikundi kama Stawisha, watutembelee vikundi ili watuwezeshe fedha ili tuweze kujikwamua kufanya miradi mikubwa zaidi. Tunatamani wangekuwa wanafika kama hapa tulipo ili waweze kuongea na sisi. Tunatamani kupata elimu ya ujasiriamali kutoka kwao. Tunatamani pia watuwezeshe hiki na kile ili tuweze kujikomboa kutoka hapo tulipo. Tunatamani tuwe hata SACCOS, tuwe hata.
Monica Maricha, mwanachama wa Stawisha Group. Kundi letu hili tunaungana kwa ajili ya kusaidiana, tunatoa hisa za kila wiki, inategemea ni hisa ngapi ulizonazo, lakini kila wiki lazima tunakutana kuchangia ili kumnyanyua mama, kumnyanyua mwanakikundi kwa namna moja au nyingine. Mimi binafsi naweza nikasema katika kundi au katika vikundi vya kijamii hivi tunavyokutanika kila wiki au kila mwezi vinatukwamua katika maisha.
Pamekuwa na tatizo na hili ni changamoto. Halmashauri inakopesha vikundi vya jinsia mbili, moja jinsia ya kiume, yani ya kike, yaani wanawake wanapata mkopo pale halmashauri. Halmashauri wanapata mikopo pale, wanawake wanapata, vijana, lakini vile na walemavu. Ukiona vikundi vingi vya kijamii ni vikundi ambavyo viko mchanganyiko, sio vya vijana, sio vya wanawake na havina, yani wengine wana umri mkubwa. Sasa kwenye serikali kwa ujumla, halmashauri pale wangetengeneza utaratibu ambao kidogo unakuwa mzuri. Vikundi hivi vya kijamii, pesa zile ambazo zinaweza kukopeshwa, wakopeshwa ambao wanaweza kukopa. Lakini ukitenga haya makundi ambao ni wanawake, vijana na makundi mengine, ukasahau kundi la ujumla, kwa sababu vikundi hivi wameviasaini watu wa maendeleo ya jamii, vimesukumwa na halmashauri, vimekuwa vikipewa nguvu vijiunde na vijikwamue kiuchumi. Unapotenga makundi fulani, leo unataka kwenda kupata mkopo, wanakuambia hilo kundi hapana. Hilo kundi ambalo tayari lina dhamana. Mfano si hapa tuna dhamana, tukikopa tuna uhakika tunaweza kufanya nini? Kurejesha. Na
Mimi naitwa Pendo Getango, ni mwanachama wa Stawisha. Nina miaka 4 tangu nimeingia kwenye hiki kikundi. Kimsingi, mwanzoni sikujua umuhimu wa vikundi, lakini baada ya kuwa nimeingia kwenye hiki kikundi ndipo nilipoanza kuona faida za kuwa na vikundi. Baada ya kuingia kwenye kikundi hiki, nashukuru Mungu kwamba kuna maendeleo ambayo nimeona. Mimi ni mjasiriamali kwa maana ya mfugaji. Nafuga kuku wa mayai, lakini pia na wa kienyeji. Kwa baada ya kuwa nimeingia kwenye kikundi hiki, nilichukua mkopo. Yaani nashukuru Mungu kwamba niko mbali. Sasa hivi nilianza tu kama mfugaji wa kawaida, kuku mmoja, wawili hivyo. Lakini baada ya kuwa nimeingia kwenye kikundi hiki na kuchukua mkopo, nikanufaika mpaka kufikia hatua ya kununua mashine ya kutotoleshea vifaranga. Kwa sasa hivi na mashine ndogo kwa ajili ya kutotoleshea vifaranga, na kuna baadhi ya kina mama nimeshawaambia sasa wanajua hilo. Kwa hiyo nimeanza kuwatotoleshea vifaranga. Kwa hiyo haya yote ni manufaa ya Stawisha.
Majina naitwa Emmanuel Elias Nkulua, ni mwanakikundi wa Stawisha Group cha Nyamisangura Tarime, na ninazidi kutoa wito kwa vikundi vingine tuendelee kushirikiana, kushauriana, kujengana, hata kutiana moyo ili tuendelee kupiga hatua zaidi na zaidi kwa ajili ya kuinuana sisi kwa sisi.
Kijana, ni mambo gani yanayonifanya kujiunga kwenye kikundi kama mwandishi alivyoniuliza.
Kwanza, kama kijana ni dira ya jamii pamoja na taifa. Mimi nimejiunga kwenye kikundi kwa sababu zifuatazo. Moja, kushirikiana na wanakikundi katika jamii ninayoishi. Mbili, kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kupitia kikundi hiki nawekeza pia naweza kukopa, na pale ninapoweza kukopa naweza kufanyia kazi za kimsingi ambazo zinahusu maisha yangu na mwendelezo. Asante.
Kwa majina naitwa Judith Wambura, ni mwanakikundi wa Kistawisha ambacho kilichoko Tarime mjini. Kikundi hiki kwa kweli kinatuwezesha sisi wakina mama kwa kuchukua mikopo yenye riba nafuu ili kukwamuana katika hali za kimaisha. Tunakopeshana kupeleka watoto shule, ndo maisha tulionayo. Na pia inatupa ujasiri wa utafutaji, maana unakuwa unajiuliza hujapeleka hisa, inabidi uwe na bidii ili uweze kufanikiwa kupata hisa.
Kwa majina naitwa Jumanne Jonathan Steven, ni makamu mwenyekiti wa kikundi cha kijamii cha huduma ndogo za kifedha Stawisha Nyamisangura, Tarime mjini. Niseme tu kwamba ziko faida anuwai ambazo mtu anapokuwa amejiunga na kikundi
Haya, wageni wote waalikwa pamoja na wanachama wote, dakika 15 tulizopewa tayari zimetimia.
kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba utanufaika
Basi niombe tu mjongee ndani ya ukumbi, wakati huo tukiendelea kuburudika kidogo, tukisubiria kinachoendelea.
na huduma za kijamii. Kwa mfano, kama umepata matatizo kama msiba,
Karibuni sana ndani ya ukumbi. Usikiapo muziki huo unaweza ukakaribishwa ndani ya ukumbi. Karibu sana.
kikundi kama kikundi kuna huduma kinazozitoa wakati wa mazishi, kwa maana ya kuhudumia vyakula na kuhudumia mambo mengine yanayohitajika katika msiba. Lakini pia kama umepata jambo la furaha kwa maana ya harusi, vile vile kikundi kinahusika katika kuhudumia kwa hali na mali, kwa maana kwamba kwa michango ya fedha, lakini pia na kwa huduma kama za upishi.
Nakaribisha sana benki ya NMB kwa ajili ya kuwekeza, kuweka pesa zao katika hali ya usalama, lakini pia pesa ambazo wanaweka watambue kwamba katika akaunti za vikundi hazina makato. Akaunti hizo hizo pia za vikundi zinakuwa na faida na pesa zao wataikuta iko salama. Lakini kuwa na akaunti katika benki ya NMB, aidha kwa mtu mmoja mmoja au kikundi, unakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujipatia hata mikopo, hasa kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo ndani ya vikundi tunaweza tukapata wajasiriamali wadogo wadogo zaidi hata ya 10 ambao tukawawezesha kupata mikopo na katika riba ndogo.